بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. Surat al-Baqara aya nambari 206 na nambari 207. Kwenye majlisi iliyopita aya nambari 206 tulisoma pamoja na aya nambari 204 na 205, nayo ikawa ni aya ya tatu. Lakini muda haukutosha kuzimalizia aya zote tatu, tukasaliwa na aya moja ambayo ni 206. Kwa hiyo leo tumeisoma aya hiyo tukaunganisha na aya ya 207. Tupate tarjama au tafsiri fupi ya aya hizi, kisha tuende katika yale maana mapana yaliyotajwa na wanachuoni hodari wa kufasiri kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha qila lahu ittaqillah, na anapoambiwa mche Allah subhanahu, akhadhathu al'izzatu bil ithmi, hupandwa mori akaingia katika madhambi. Fahasbuhu jahannam, kinachomtosha mtu huyu si kingine bali ni mateso ya moto wa jahannam. Wala bi'sal mihad, na kwa hakika jahannam ni mafikio mabaya, maishio mabaya. Wa minan nasi man yashri nafsahu bitighaa mardati llah, na wapo katika watu mtu ambaye anaiuza nafsi yake kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika huyu ni mwema. Wallahu raufun bil ibad, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mpole mwingi wa huruma kwa waja wake. Hizi ni aya mbili ambazo zinazungumzia makundi mawili tofauti. Aya ya kwanza ni mwendelezo wa aya mbili zilizotangulia, ambapo zilikuwa zinawazungumzia almunafiqun. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, wapo katika watu mtu ambaye maneno yake yanakuvutia mno katika haya maisha ya dunia. Ni maneno ambayo yanadhihirisha iman, anadhihirisha uchamungu, anadhihirisha kwamba yeye ni mtu wa kheri. Kwa hiyo unapomsikiliza, a'jabaka kalamuhu, maneno yake yanakuvutia. Wayushhidu Allah ala ma fi qalbihi, lakini zaidi ya hapo anamshuhudisha Allah juu ya kile kilichopo moyoni mwake. Anasema wallahi mimi ni mu'min, namwamini Allah subhana na kuamini na wewe Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini anachokisema ni uongo. Wa huwa aladul khisam, naye ni king'ang'anizi katika husuma. Wa idha tawalla, mtu huyu anapotawala ama anapokupa mgongo akawa mbali na wewe, saa fil ardi, hutembea katika ardhi, liyufsida fiha, ili afanye uharibifu juu ya mgongo wa ardhi, wa yuhlika alhartha wan nasla, lakini katika uharibifu anaangamiza mazao, anaangamiza vile vile vizazi. Wallahu la yuhibbu alfasad, na Allah subhanahu wa ta'ala hapendi ufisadi. Hii ni tarjama fupi ambapo majlisi iliyopita tulizidadavua aya hizi kwa kadiri ya majaaliwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini leo tumerudia hii tarjama ili tuunganishe maneno na aya ambayo tumeanza nayo, aya ya 206. Wa idha qila lahu, na mtu huyu huyu ambaye maneno yake ni matamu, anajidai kuwa ni mtu wa kheri, lakini si mtu wa kheri. Kikubwa anachokifanya ni kueneza ufisadi na uharibifu juu ya mgongo wa ardhi kwa kufanya aina mbalimbali ya madhambi. Wa idha qila lahu ittaqillah, anapoambiwa na watu wa kheri wanaomuona kwamba anakosea njia ya sawa katika mlango wa kunasihiwa, ittaqillah, e bwana, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, usifanye huu ufisadi, usifanye haya madhambi, usifanye huu uharibifu. Akapewa maneno mazuri.
Ya kumrudisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtoa katika njia ya shetani. Ananasihiwa nasaha za wacha Mungu, anaidhiwa waadhi aliyoidhiwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya ayuha nabiyyu ittaqillah. Bwana Mtume alihusiwa wasia huo, ewe nabii mche Allah subhanahu wa ta'ala. Waumini nao wamehusiwa wasia mfano wa wasia huu, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, kwenye aya kadhaa wa kadhaa ndani ya Qur'an, enyi mlioamini mcheni Allah. Lakini wasia huu Allah ametuhusia sisi kama ambavyo kabla yetu sisi aliwahusia wale waliopewa vitabu na mwongozo wa sheria. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, tumewahusia waliopewa vitabu kabla yenu kama ambavyo tumewahusia nanyi kuwa mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wasia ambao anapewa huyu bwana wallahi ni wasia mzuri, na wasia wa uchamungu wala si ishara kwamba wewe ni mtu mchafu. Hata wachamungu wanahusiwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo baada ya kuonekana anafanya uharibifu, anafanya ufisadi, kwa watu wa kheri ikawa ni fursa kumuhusia arudi katika kheri. Na huu ndio utaratibu wa ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuwashika mkono wale ambao wanaonekana wanateleza na kutoka katika njia ya sawa. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Lakini huyu bwana anapohusiwa ucha Mungu majibu yake yanakuwa ni yapi? Allah anasema akhadhathu al'izzatu bil ithmi, hupandwa na kibri akarudi katika madhambi. Au akhadhathu al'izzatu bil ithmi, kwa yale madhambi aliyoyafanya na anayoyafanya hupatwa na kibri akaikataa ile nasaha ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hizo mbili, akhadhathu al'izzatu bil ithmi, hupandwa na mori wa madhambi, nasaha ya kumcha Allah ikakosa nafasi kwa kuwa moyo wake umetawaliwa na madhambi, hausikii tena dawa, haunufaiki tena na mawaidha. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, moyo umekufa ganzi. Au akhadhathu al'izzatu bil ithmi, hupandwa na mori wa kibri baada ya kuzipokea zile nasaha akarudi katika njia ya sawa, ikawa ni kama vile katiwa mafuta na kuwashwa kwa kibiriti ili aendelee zaidi na yale madhambi aliyokuwa anayafanya. Tafsiri zote hizi mbili, kila upande mmoja wa tafsiri kuna kundi la watu wanafanana na tafsiri hiyo. Kuna mtu ukimwambia ittaqillah hawezi hata kukuelewa, wala hajui nini maana ya taqwa Allah, wala hana mpango wa kujua kwamba umempa nasaha adhimu adimu, kwa kuwa tayari moyo wake umekufa ganzi min kathrati dhunub, kwa wingi wa madhambi aliyokuwa anayafanya. Lakini kundi la pili vile vile wapo watu ambao wakipewa waadhi wanatoa majibu mabaya, na ule waadhi waliopewa inawezekana wanahisi ili tuwakomoe hawa waliotupa mawaidha, tunaendelea na hayo machafu waliotukataza, tuone nini kitatokea. Lipo pia kundi ambalo linauelewa huu, na hakika sifa ya Muislamu anapoidhiwa akapewa waadhi, ikiwemo kuhusiwa uchamungu, hakika anaupokea wasia huo kwa mikono miwili na anakuwa mpole na mnyenyekevu, bali anamshukuru yule ambaye amemuhusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Salafuna salih, wema waliopita, katika wasia ambao ulikuwa unatingisha nyoyo zao ni mmoja wao kuambiwa ittaqillah, bas muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ulikuwa ni wasia mzito unawapelekea kubadilisha maamuzi muda huo huo, kwa kuwa aliyehusiwa amche ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah alqadiru ala kulli shay, Allah alladhi yarahu wa yasma'u kalama, Allah alghalibu ala amri, Allah alaziz aljabbar alqahar. Kwa hiyo mtu akiambiwa ittaqillah, hizi maana zote zinamjia katika akili yake, anaona kweli hapa ametajwa adhim, ni lazima nami niwe na adabu, niwe na heshima. Na inatosha kuwa mfano kwa kulibainisha hili kisa cha wale watu watatu, kisa ambacho ni mashuhuri, alladhina awaw fil ghar, wale watu waliojificha kwenye pango baada ya hali ya hewa kubadilika, mvua ikaanza kunyesha, wakaenda kujificha kwenye pango, likaja jiwe likaziba mlango wa pango. Ukawa ni muda wa kila mmoja kutaja kheri aliyoifanya kwa ajili ya Allah, ili atawassal kupitia kheri hiyo amuombe Allah subhana awafariji kwenye matatizo yaliyowakumba. Maana hakuna namna, kama utapiga simu labda uje msaada kutoka nje, hakuna simu. Utapiga kelele, anayepita akusikie, sauti haifiki na wakupita pia hayupo. Wakaambiana kwamba ni muda wa kujikurubisha kwa Allah subhana ili Allah atufariji. Kila mmoja akaomba dua yake kwa kupitia amali yake ya kheri aliyoifanya, lakini mmoja wao akasema, ewe Allah, nilikuwa na binti wa ammi yangu, nilimpenda sana, lakini haukuwa upendo wa kheri, ni upendo wa kishetani. Siku moja alitingwa na shida, akaja kwangu ili nimsaidie. Nikamwambia nitakusaidia, lakini kwa sharti. Sharti gani? Nifanye machafu na wewe. Yule binti akakataa, alikuwa anajiheshimu. Lakini shida ikazidi kubana, akarudi tena na tena, hatimaye akakubali kwamba haya, nisaidie, fanya utakalo. Qala falamma jalastu minha majlis ar-rajuli li zawjatihi qalat li ittaqillah wala tafudda al-khatam illa bihaqqihi. Nilipomkaa au nilipokaa mkao wa mume kwa mkewe, nataka kufanya naye machafu, huyu binti akanambia ittaqillah, mche Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqillah, mche Allah subhanahu, usifanye hiki ambacho unataka kufanya. Kwa hiyo anasema nilipoambiwa tu ittaqillah nikaondoka, kwa sababu nimehusiwa wasia mzito sana ya Allah, kama niliacha kufanya haya madhambi kwa ajili yako na kwa ajili ya kukuogopa wewe, tufariji. Jabali likainuka. Wahakadha. Kwa hiyo wasia wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wanapohusiwa wacha Mungu kwao ni wasia adhim, ni wasia ambao wanaupokea kwa mikono miwili. Jaa fi baadhi al-athar, imekuja katika baadhi ya mapokezi kwamba hakika katika watu wabaya zaidi ni mtu ambaye anapoambiwa ittaqillah, mche Allah subhana, anamwambia yule aliyemuhusia alaika binafsik, wewe fuatilia mambo yako, achana na mimi, na wewe una mengi ambayo unatakiwa ujirekebishe, jishughulishe na nafsi yako. Mimi nikiwa mcha Mungu, nisipokuwa mcha Mungu, hadha la yanika, hili alikuhusu. Mtu mwenye kutoa majibu haya, Bwana Mtume anasema mtu huyu anakuwa ni mtu mbaya, anakuwa ni mtu muovu, kwa kuwa ameishabihisha na hawa ambao si watu wa kheri, min almunafiqin. Akhadhathu alizzatu bilithmi, hupandwa na mori akajawa na kibri kwa madhambi alionayo, ama akaendelea kufanya madhambi kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiyullah Musa alipotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala akamlinganie Firaun, Allah alimpa utaratibu yeye pamoja na kakie Harun, idhhaba ila firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Kampeni nasaha kwa maneno ya kistaarabu, asa akamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, akakumbuka kwa maneno hayo, akarudi katika njia ya sawa. Na kweli Nabiyullahi Musa pamoja na kaka yake Harun walikwenda kwa Firaun, wakamlingania, wakamuhusia ucha Mungu. Lakini jibu alilotoa Firaun lilikuwa ni jibu la watu waovu.
Aliuliza maswali mingi kuhusiana na huyo Allah. Qala Fir'aun wama rabbul alamin? Qala rabbus samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin. Qala liman hawlahu ala tastami'un? Qala rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Qala rabbul mashriqi wal maghribi wama bainahuma in kuntum ta'qilun. Haya ni mazungumzo baina ya Nabiiullah Musa na aduullahi Firaun. Na ndio taswira ya waovu wanapohusiwa ucha Mungu, wanapolinganiwa katika kheri. Kila anachoulizwa Musa anajibu kwa dalili, na kile inapofika nafasi ya Firaun anazungumza kwa kejeli. Qala Firaun wama rabbul alamin, huyo Mola mlezi wa ulimwengu na ulimwengu nani? Hebu tupe wasifu wake au uhalisia wake au mfano wake. Musa akamwambia ni Mola aliyeumba mbingu saba na ardhi saba na vilivyomo baina yake, kama kweli mna yaqini. Taban Firauna alielewa kwamba hapa na mimi nikijisema kuwa ni Mungu mbele ya Musa, manake natakiwa niwe na uwezo wa kuumba mbingu na ardhi, na uwezo huo sina. Qala liman hawlahu ala tastami'un. Sasa angalia alipokuwa anabadilisha mada, akawaambia wale waliomzunguka, mnamsikia anavyoongea porojo huyu? Watu wewe, kwani anaongea madudu, hamna hicho kitu, haiwezekani. Wakati Firaun alitakiwa aseme na mimi pia naweza kuumba mbingu na ardhi. Kama Mungu wako ana sifa hiyo, na mimi naweza. Kama alivyojichanganya na Namrud, akamwambia Ibrahim, Mungu wako ikoje? Qala rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Namrudi akasema hilo dogo, qala ana uhyi wa umit, mimi pia naweza. Ibrahim akamwambia Mola wangu analichomoza jua kutoka mashariki kwenda magharibi, fa'ti biha min almaghrib, kama wewe ni mwamba leo litoe magharibi lizamie mashariki. Aanzaje kwa mfano? Kitu ambacho hajawahi kukifikiria. Fabuhita alladhi kafar. Kwa hiyo story kati ya Nabiiullah Ibrahim na Namrud yani ilikuwa fupi kwa mujibu wa Qur'an. Ameanza polepole akajiona mwamba, akasogezwa kidogo, fabuhita alladhi kafar. Lakini Firauna akajitia yeye kidogo mjuzi, mbabe, maana si amjua Musa kuanzia kwenye utoto. Alam nurabbika fina walidan walabithta fina min umrika sinin, umenyonya tunakutazama dogo, leo umekuja eti muabuduni Allah, lakini tupe hoja zako. Kwa hiyo kapewa hoja ya kwanza, Mola wangu ninayewataka mumwabudu kaumba mbingu saba na ardhi saba na vilivyomo baina yake. Akamwambia jamani, msikilizeni dogo huyu kachanganyikiwa itakuwa, maana akili hii sio ile akili aliondoka nayo hapa. Ala tastami'un, maana yake ni kuonyesha mshangao, hamumsikii anavyoongea wadudu. Qala rabbukum wa rabbu abaikum alawwalin. Akaendelea kukaza Nabiiullah Musa, huyu Mola ambaye nataka muabudu ni Mola wenu na Mola aliyewaumba wazee wenu wa tangu awali. Bisheni sasa. Firauna akubisha, akampeleka mbali zaidi. Qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun, inaonekana huyu mtume tulieletewa huyu chizi. Hajajibu hoja manake majibu hana. Nabiiullah Musa akakazia, qala rabbul mashriqi wal maghribi wama bainahuma in kuntum taqilun, ndiye Mola aliyeumba mashariki, magharibi na pande zote zilizobaki. Kama mna akili ya kunielewa nieleweni. Kwa hiyo Firaun alipoona kwamba kila anapohamisha mada analetewa hoja, qala la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin. Musa yaishe, Musa ndiye Musa yaishe, ukiabudu Mungu tofauti na mimi sukuma ndani. Qala walau jituka bi shay'in mubin. Sawa Firaun, lakini unaonaje nikikuletea dalili kwamba ninayosema yapo? Kabla hujanisukuma ndani, naomba unipe nafasi angalau ya kukuletea ushahidi kwamba Mola wangu ndio huyo niliyemuelezea, alafu kama hutanielewa utasukuma ndani. Kwa kuwa watu wanapenda ushahidi na dalili, Firaun akasema sawa. Qala fa'ti bihi in kunta min as-sadiqin.
Basi tuletee huo ushahidi wako kama wewe kweli unasema kweli. Kwa hiyo ikapangwa pale miadi ya kukutana. Tupeni siku ili tukutane. Qala maw'idukum yawmuz zina wa an yuhshara an-nasu duha. Yawmuz zina yani yawmut tazayyun. Mimi napendekeza siku ya kukutana na nyinyi ni ile siku yenu ya sikukuu, siku yenu ya Idi. Wa yuhshara an-nasu duha, na watu wakusanyike kwenye uwanja asubuhi subuhi ile wakati duha. Sasa Firauna akaona yes, huyu kapatia. Hii siku atakuja kukumbuka. Siku ya Idi kabisa watu hivi. Alafu mchana kweupe. Kumbe Musa naye ana malengo yake, anajua iwe itakavyokuwa mimi ndo mshindi. Kwa hiyo nikikusanya watu siku ya Idi tutapata nyomi ya kutosha, ataumbuka vya kutosha huyu Firauni. Lakini pia tumechagua hii asubuhi ili kila mtu aone kile kinachojiri, eh? Hata aliye mbali anaona 1 2 3 4 5. Manake asubuhi au mchana si muda wa kuficha mambo, kile kinachofanyika kinakuwa bayani. Ndio maana ahlul maasi wa shar hawapendi mchana, wanaotumia mchana kwa ajili ya maasi hawa wamekubuhu, hawa tayari washakuwa masinia. Majuni hao wanaenda usiku, angalau giza liwasaidie pia katika stara. Ndio maana ndugu zake Nabiullah Yusuf walipokwenda kumfanyia unyama Yusuf alayhi salatu wassalam, walikuja saa ngapi? Usiku. Waja'u abahum ishaan yabkun, kwani walikuwa wanalia? Basi wanajiliza tu, lakini usiku ule wa zama zile hamna taa. Kwa hiyo mtu akiekti analia, wewe utaamini analia, lakini ingekuwa mchana anaanzaje? Makiwezekana analia, ukigeuka hivi anatabasamu, lakini wamekuja usiku. Ala kulli hal, Nabiullah Musa akasema jamani, tukutane siku hiyo, halafu kila mtu afanye lake. Kama mimi nitakuwa wa haki basi mtaamua mtanifuata au mtafanyaje, lakini kama mtanishinda basi hii mambo ya jela yatakuja muda huo, na mimi nitakuwa radhi kabisa. Fajumia as-saharatu limiqati yawmin ma'lum wa qila lin-nasi hal antum mujtami'un la'allana nattabi'u as-sahara in kanu humul ghalibin. Kisa kinaendelea kisije kikatutoa katika mada, ijapokuwa kimeshaanza kututoa. Wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-'izza. Tumetaja huu mfano kuonyesha kwamba ahlu sharri wal maasi wal fujur wanapohusiwa ucha Mungu majibu yao yanakuwa tofauti na yale yanayotarajiwa. Wanakwepa kwepa na wanaweza kutoa majibu makavu au majibu magumu. Lakini ahlul khairi wat taa wanapoambiwa mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wanaweza wakamshukuru yule ambaye amewahusia ucha Mungu. Ndio maana ilikuwa desturi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anapoanza mazungumzo wa huwa fi mala'in minan nas, akiwa yuko kwenye kundi la watu, alikuwa anaanza na khutbatul haja, ambapo ndani yake kuna aya zinazohusia ucha Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun, na aya nyingine kadha wa kadha ambazo zipo katika khutbatul haja. Kwa hiyo huyu kisirani mwenye majibu haya anapohusiwa ucha Mungu na akatoa majibu makavu, fahasbuhu jahannam, e kafiyatuhu uqubatan fi dhalik, jahannam ndiyo itakayomtosha kuwa ni adhabu yake. Huyu ameshashindikana. Wala bi'sa almihad, wala bi'sa hadha alfirash walmihad, na hakika mapumziko katika moto wa jahannam si mapumziko mazuri, bali ni mapumziko mabaya mno mno mno. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an kwamba katika sababu za watu kuangamia ni pale wanapotakiwa kufanya kheri alafu wakaacha kufanya kheri wakafanya yale yanayopingana na kheri, basi watambue kwamba muda wao wa kuadhibiwa umekaribia mno. Na haya ninayoeleza yamekusanywa ndani ya aya hii. Wa idha qila lahu ittaqillah, anahusiwa ucha Mungu, lakini kinachotokea anapata mori, anajibu majibu mabaya. Allah anasema fahasbuhu jahannam. Mtu huyu wanasema dawa yake inachemka. Madamu kahusiwa kufanya kheri alafu akafanya inadi na ukaidi, basi kinachofuata nini? Ni adhabu. Na hii ndiyo suna ya Allah subhana Allah anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, sisi hatuadhibu mpaka tupeleke mjumbe. Bi maana mjumbe anakwenda kubainisha haki, watu wakiikataa hiyo haki, adhabu ya Allah inafuata, ajilan au ajila, iwe ni hapa duniani au kesho siku ya Kiyama. Hadhihi sunnatullah. Watu wanaponasihiwa, mjumbe wa Allah akawafikia, wakaendelea kukaidi, basi wakiendelea hivyo mpaka wakamaliza maisha yao hivyo, mbele yao ni adhabu. Inaweza ikaanza hapa duniani, lakini inawezekana ikawa inawasubiri siku ya Kiyama. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, wa idha aradna an nuhlika qarya amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa alayha alqawl fadammarnaha tadmira. Wa idha aradna an nuhlika qarya, tunapotaka kuangamiza wakazi wa mji fulani, amarna mutrafiha, katika hii qiraa ya jumhur bitakhfifi almim, amarna mutrafiha, ijapokuwa aya pia inasomeka amarna mutrafiha na inasomeka amarna mutrafiha, na hivi visomo vina maana tofauti tofauti, lakini tuchukue hiki kisomo cha kundi kubwa la wasomi wa Qur'an, wanasoma kama nilivyosoma, amarna mutrafiha, ai tunapotaka kuwaangamiza watu wa mji fulani, amarna mutrafiha bitaati fafasaqu fiha, maana alaya, tunawaamrisha wale wakuu mabwenyenye, watu wanaotazamwa katika jamii, wamtii Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wao wanaikataa taa, wanafanya maasiya. Fahaqa alaiha alqaul, hapo inakuwa ni wajib kauli ya Allah kuadhibiwa. Wadamarnaha tadmira, na huo mji ama hicho kijiji tunakiangamiza, tunakisambaratisha kabisa. Kwa hiyo kwanza inatangulia indhar, onyo, jamani, mnavyofanya sivyo, tokeni huku nendeni huku. Watu wakiendelea kukaidi, kitakachotokea tusilaumiane. Huu ni utaratibu wa Allah. Wanadamu nao wale wapenda haki na uadilifu wameiga utaratibu huu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapotuma jeshi, kabla watu hawajavaana, linatoka tangazo kwamba jamani, anayetaka kuungana nasi awe Muislamu aje. Basi ukija wewe khalas umesalimika. Asiyetaka labda kama yuko tayari kulipa kodi ili aishi kwa usalama alipe. Wakigoma manake hao wanataka shari, au sio? Shari ndio inaanza. Utaratibu huo nafikiri upo mpaka katika serikali la hivi sasa. Watu wanapofanya kitu fulani ambacho hakijaridhiwa, mfano watu wanaandamana katika utaratibu tu wa kawaida, alafu pakasemekana kwamba haya maandamano hayajaidhinishwa na upande unaoidhinisha maandamano, kinachotokea ni nini? Wakitumwa askari au kikija kikosi ambacho kinatakiwa kizuie maandamano, kinaanza kushambulia tu. Sidhani kama utaratibu uko hivyo. Watatoa tahadhari, tawanyikeni. Watu hawaelewi, wanakuja tu. Maana ukitawanyika ndo khalasi umesalimika. Au inawezekana pia kwamba jamani, msivuke hapa, atakayevuka halali yetu, na ukivuka kweli utakuwa halali yao. Kwa hiyo inatangulia kwanza indhar, alafu ndio inakuja adhabu. Ashabu sabti wa Sabato, kwa zama hizo ambao walikuwa wanavua siku ya Jumamosi. Taban walikuwa wanafanya makosa kwa sababu kwa mujibu wa sheria zao siku ya Jumamosi haikuwa siku ya kazi, ni siku ya ibada siku nzima. Kwa hiyo kilichotokea, Allah akawatahini siku ya Jumamosi, samaki wanakuja kwa wingi mpaka maji madogo. Tofauti na Jumamosi, samaki wanapatikana kwa tabu, wanakwenda mpaka maji makubwa kwenye vina virefu, wanavua samaki kwa idadi isiyotosha. Kwa hiyo Allah aliwatahini ile siku ambayo jamani, leo hamna kazi, samaki nje nje. Na kila mwenye fani yake hakuna kinachomuumiza zaidi ya fani yake. Yaani yeye kila anapopita tu akili yake inafikiria kile kitu chake. Yaani tunaona huu msikiti huu, inawezekana kuna mtu kazi yake kubomoa nyumba, Sawa sawa. Kwa hiyo akipita anasema nikipata dili la kubomoa msikiti nitapiga hela. Sisi wala hatuna mpango wa kuvunja msikiti, lakini yeye anafikiria kubomoa, manake ndio fani yake. Alaysa kadhalik? Akipita mchoma mkaa hapo nje ya miti makubwa makubwa haya, hawafanyi tathmini? Hey, wanafanya. Inawezekana mwenye mti kama mti una mwenyewe wala hajafikiria. Anasema huu utabaki hapa hadi utaoza. Lakini mwenye shughuli yake na hiki nikitendea kazi, mate yanamtoka. Huu mti huu, toa gunia 50 hapo. Panga hapo hapo faida na hasara, soko atauza wapi, atanunua wapi. Kwa hiyo Allah akawapa mtihani huo ile siku ambayo wanatakiwa kufanya ibada, samaki wanakuja nje nje. Asiyekuwa mvuvi inawezekana kwake ni tafrija tu, lakini mvuvi anapiga hesabu, kwa samaki hawa nimetoka kimaisha. Walichofanya wakatengeneza hila, wanaweka mitego siku ya Ijumaa, samaki wa Jumamosi wanaingia, wanakuja kuwakusanya Jumapili. Hawa hawakuteremkiwa tu na adhabu, walipatikana watu ambao waliwapa nasaha kwamba jamani, mnachofanya sio sahihi, tutakuja kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wacheni huu mpango, wacheni huu ujanja, wacheni hizi hila. Likapatikana kundi jingine, wakawa na washangaa hawa wanawatoa nasaha kwamba nyinyi mna wanasimu, nafikiri hawa hawajui, makusudi tu hawa wanajua. Hata kama wanajua madamu ndio wamefanya, lazima tuwape nasaha, tutekeleze wajibu. Wamekosea, wamenasihiwa, lakini hawajanasihika. Mwisho wa siku Allah akasema faqulna lahum kunu qiradatan khasiin. Idhan al'uquba tati ba'da al-indhar, adhabu inakuja baada ya onyo. Wataalamu wanaita iqamatul hujja, kumsimamishia mtu hoja. Alhamdulillah, kuna vitu vingi tunavijua, lakini je, tunavitekeleza kama tulivyojuzwa ama tunavyovijua? Kama jawabu naam, alhamdulillah ala dhalik. Kama jawabu hapana, huenda na sisi tukahusika min qaribin au min ba'id, kwa sababu tayari tumeshabainishiwa. Kilichobaki ni kufanya kazi. Siku ya kiyama ukiulizwa, ulikuwa unajua kitu fulani haram? Naam. Ulikuwa unajua kitu fulani ni faradhi? Naam. Mbona hiki cha haramu hujaacha na cha faradhi umekiacha? Unajibu nini kwa mfano? Kama hujui utakuwa najibu kwamba sikujua mimi. Allah ataona atakavyo kufanya. Lakini kama ulikuwa unajua na ukakiri, na kila mmoja siku ya kiyama hawezi kutoa maelezo tofauti na uhalisia. Umefanya hiki, yeye nimefanya. Uliacha hiki, yeye nimeacha. Hapa vipi? Hapa ni 1 2 3, kwa mujibu wa uhalisia ulivyo. Maana hakuna namna ya kuingia mitini. Malaika wapo, mwili wako huu upo pia, na Allah pia alikuona. Wadanganyaje kwa mfano? Kwa hiyo aya hii isibaki tu kwa hawa wanafiki ambao wanahusiwa taqwa Allah, tuipanue hivyo, sababu ishara ya huu usia ni kueleweshwa kwamba jamani, mnachokifanya sio sawa, wacheni hiki, sawa ni hii na hii na hii. Lakini wakaendelea kukaidi. Allah anasema mwisho wao itakuwa ni katika moto wa Jahannam, iyadhan billah. Fahasbuhu jahannam, mtu huyu hana patakapomtosha zaidi ya kutumbukizwa katika moto wa Jahannam. Wala bi'sal mihad. Sijui Kiswahili cha malalo ni Kiswahili sahihi? Malalo, sehemu ya kulala yani, au malazi? Inategemea na sehemu. Malalo ni kitu gani? Inategemea na miji, eh? Kuna miji wanatumia malalo, basi wao pia watatuelewa, na wale wanaotumia malazi watatuelewa pia, kwa sababu neno almihad lina maana hiyo. Almawdhi'u almuhayya'u linnaumi, ni ile sehemu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya usingizi, kwa ajili ya kulala. Ijapokuwa Jahannam si sehemu ya kulala na hakuna muda wa kulala, bali hata kufa hakuna, wachilia mbali kulala, maana kufa na kulala vinashirikiana kidogo. Wanasema kulala ni nusu ya kifo, ile kufa ndiyo kifo kamili. Wasumiyat jahannamu mihadan liannaha mustaqarru al-kuffar, lakini jahannam imeitwa mihad pamoja na kuwa hakuna usingizi, sababu ile sehemu ya kulala ni sehemu mtu ambayo Hata kama hatalala lakini anakuwepo pale, na takriban kila siku utahangaika, lakini mwisho wa siku utarudi hapo. Ni kama vile makazi yako ya kudumu katika hali ya kawaida, sawaan utalala ama hutalala. Kwa hiyo Jahannam imeitwa mihad kwa sababu ndiyo makazi ya kudumu ya makafiri. Kikubwa ambacho tunajifunza hapa tumekitaja, alhadharu min raddi nasiha. Tunatahadharishwa kuhusiana na suala la kukataa nasaha. Unaponasihiwa usiwe na kibri, usiwe na jeuri, ukamuuliza anayekunasihi, kwani wewe ni nani? Wewe unajua kuliko mimi? Wewe si wajuzi tu. Kana amekunasihi kitu kizuri, ikbali nasiha wa kafa, pokea hiyo nasaha na hii kwako inatosha. Na wallahi anakutakia kheri yule ambaye atakunasihi, tofauti na yule ambaye anaona unateleza au unahitajia nasaha lakini anakung'onga badala ya kukunasihi. Ndio maana wanachuoni walikuwa na maneno yao wanasema, rahimallahu mra'an ahda ilayya uyubi, Allah mrahamu mtu ambaye amenizawadia aibu zangu. Umeniona nina hiki na hiki na hiki, nakosea, ukanifuata, shekhe mcha Mungu bana, kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani, mimi na wewe tu. Hii ni khairi adhim. Sasa huyo shekhe atakuwa mkosaji, ushamfuata faragha, umemnasihi, amepata mihrabu kama hivi, aanze. Naona kuna wengine siku hizi mnajifanya wasomi, mmefikia kuwapa nasaha mashekhe zenu, eh? Kama kweli uliteleza, ikbali nasiha. Kama aliyekuletea nasaha alikuwa na nia yake tofauti au alikuwa na dhamira yake tofauti, unaweza kumtolea tambihi, lakini kweli umenasihiwa katika mlango wa khairi, kuja kuelezea zile nasaha ni kuendelea kujianika, kuendelea kujianika, kwa sababu watu wanakujua zaidi kuliko wanavyojijua wewe. Kwa hiyo kama umepata mtu amekunasihi, qul alhamdulillah. Hili ni hitimisho la hili kundi la kwanza, watu waovu wanaopenda ufisadi wanaponasihiwa basi nasaha pia wanazikataa. Wa minan nas, lakini wapo sasa katika watu kundi jingine, man yashri nafsahu, yule ambaye yuko tayari kuiuza nafsi yake. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutaja sifa za wanafiq ambazo ni mbaya, yadhkuru fi hadhihi alaya sifati almu'minin alhamida. Katika aya hii anataja sifa za waumini ambazo ni nzuri na zenye kupendeza. Wa minan nasi, wa minan nasi nasun, na wapo katika watu watu ambao, au wapo katika watu mtu ambaye yashri nafsahu, anaiuza nafsi yake. Yashri bimaana yabi'u, washarauhu bithamanin bakhsin darahima ma'duda, ay waba'uhu. Yashri nafsahu, yabi'u nafsahu. Wapo katika watu mtu ambaye yuko tayari kuiuza nafsi yake. Nini maana ya kuuza nafsi? Kuuza nafsi katika mlango wa khairi ni kujitoa muhanga katika kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anakutaka ufanye kwa ukamilifu. Hata kama nafsi yako itapata tabu, utakosa raha za hapa duniani, lakini unaiuza nafsi yako na mnunuaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna. Na miamala ya khairi Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an anaita kuwa ni tijara, tijaratan lan tabur, biashara ambayo haijui hasara. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Tijara. Kwa hiyo kwenye biashara kuna kuuza na kununua. Muislam biashara hii anauza nafsi yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na unapouza kitu katika hali ya kawaida, ina maana milki huwa inabadilika kabisa. Wewe uliyeuza, ulichokiuza si chako tena, ni cha yule uliyemuuzia, anatasarraf anavyotaka. Kwa maana hii, Muislamu au muumini anapouza nafsi yake kwa Allah ni kama vile amejikabidhi kwa Allah 100%, atafanya tu kile ambacho Allah anamtaka afanye na kile asichotakiwa kufanya hatakifanya. Kwa hiyo wapo watu wa sampuli hiyo ambao wameuza nafsi zao kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Imeelezwa kwamba aya hii imeteremka ikimuhusu Suhaib ibn Sinan ar-Rumi, sahaba bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Suhaib wakati al-hijra, watu walihama waliohama, yeye ulipofika muda wake wa kuhama, kwa kuwa alifanya biashara katika mji wa Makka, akapata maisha kidogo, akapata uchumi. Kwa hiyo wakati anafanya hijra, Makuraishi wakambana, wakamwambia hapana, Suhaibu, ulikuja hapa huna kitu, kwa hiyo huwezi ukatoka na mali ulizozivuna Makka. Wakataka kumshambulia Suhaibu, akamwambia isiwe kesi, mnajua kwamba mimi ni hodari mno wa shabaha. Maki wakati anazungumza nao alikuwa juu ya kilima, ashaanza safari yuko juu ya kilima na wao wako chini. Akamwambia mnajua mimi ni hodari wa shabaha na kupigana pia si haba. Kwa hiyo kama mtataka vita sawa tu, mimi nakufa shahidi. Mnaona vimishale nilivyo navyo hivi, kila mshale mmoja nitaua mtu mmoja. Baada ya hapo nitatumia panga mpaka pale mtakaponishinda. Lakini tusifike huko, kama mtataka nitawaachia mali zangu zote, ili mradi tu mniache niende kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wale wakachekecha wakasema, sisi tunachotaka si ni hela tu. Kama kaamua kuachia, wakamwambia tuelekeze umeficha wapi. Na masahaba hawakuwa waongo, wakiahidi wanatekeleza. Akawaambia nendeni sehemu fulani na fulani na fulani, mtapata mali zangu, chukueni. Kweli wakaondoka, na yeye huyo akaunga safari yake mpaka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wakati anapokewa Bwana Mtume anamuona kwa mbali, anasema nataraji kuwa yule ni fulani. Alafu akawa anasema maneno wakati amekaribia, rabihal bai'u ya Aba Yahya, rabihal bai', biashara uliyofanya imetoa faida. Kama umekuwa tayari kuacha mali zako kwa ajili ya usalama wa dini yako, kwa sababu hijra ilikuwa ni wajibu, sawa sawa. Wakati huo hijra ilikuwa ni wajibu. Kama ulikuwa tayari kutekeleza agizo la Allah hata kwa kupoteza mali zako, hakika biashara uliyofanya imepata faida, faida yake ni kubwa mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikateremka aya hii kuwasifu watu mfano hawa, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardati llah, katika watu wapo watu ambao wako tayari kuziuza nafsi zao kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni mfano wa sababu ya kuteremka aya hii, lakini mwisho wa siku aya inakwenda kumgusa kila ambaye atafanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala, ataiuza nafsi yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyafanya yale ambayo Allah subhanahu anataka ayafanye kwa ukamilifu. Ataingia katika heko hii na ataingia katika sifa hii madamu anafanya ibtighaa mardhatillah, kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana taa yako ikawa katika ibada mbalimbali, swala unapambana, hutaki kuacha swala, hutaki kupitwa na swala, tayari wewe umeiuza nafsi yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila kheri ambayo unatakiwa uifanye unapokuwa na utayari wa kuifanya kwa ajili ya kumridhisha Allah subhana, unaingia katika hili. Kwa hiyo tukio la Suhaib ibn Sinan ar-Rumi ni tukio la mfano tu, na kuna mfano mwingine mrefu kidogo, lakini nitaueleza kwa mukhtasari, wanachuoni wanautaja. Wanasimulia kisa cha kina Khubayb ibn Adi radhiyallahu anhu fi sariyati ar-Raji' Kipindi fulani Bwana Mtume aliletewa taarifa hazikuwa za kweli kwamba kuna watu wameslimu labda Makka, wanahitajia wasomi wa kisahaba wakawafundishe. Inawezekana ulikuwa mwaka wa 4 min alhijrati nabawiyya. Bwana Mtume akatuma kikosi cha watu 10, Masha Allah, wasomi waliobobea. Kiongozi wao alikuwa ni Asim ibn Thabit al-Ansari. Asim ibn Thabit al-Ansari. Kwenye msafara alikuwemo Zaid, alikuwemo Khubaib ibn Adi, walikuwemo na wengine. Wakafika sehemu moja inaitwa Ar-Raji'. Kabila lilokuwa linaishi maeneo yale likapata taarifa kwamba kuna msafara wa masahaba. Wakaja wakawavamia. Wakauliwa kadhaa, akiwemo Asim yeye mwenyewe radhiallahu ta'ala anhu. Baada ya kuwa amepambana, wao walikuwa watu 10, lakini jeshi lilokuja lilikuwa la watu 100 mpaka 200. 100 mpaka 200. Kwa hiyo wakapambana kadri ya vile walivyojaliwa, na taban kulikuwa na visasi, ndio maana wakaja wakatekwa kwenye huu msafara, na ndio maana ikatengenezwa pia hila. Watu walikuwa wanataka walipize visasi vya watoto wao, baba zao waliouliwa katika vita vya Badr. Na walikuwa wanajua tukisema tuletewe wasomi tutaletewa wale majemedari, na hao majemedari ndio tunawataka. Kwa hiyo Asim katika wale waliokufa pale njiani naye akauliwa, lakini aliwahi kumwahidi Allah kwamba ya Allah, mwili wangu naomba mkono wangu usimshike mshirikina na mwili wangu pia usishikwe na mshirikina. Alipokufa wakataka kuuchukua mwili wake, nafikiri waupeleke kwa Sulafa. Mwanadada mmoja alikuwa Maka kule, naye alikuwa na hasira zake, aliuliwa watu wake. Walipokuwa wanausegelea ule mwili, likaja kundi la bungo. Mnawajua bungo? Wale wadudu wanatoboaga mbao, wanang'ata pia, nafikiri katika jamii ya nyuki. Wakaja bungo wakamzingira, kwa hiyo watu wakashindwa kuusogelea ule mwili, hakuna aliyeugusa katika washirikina. Wakasema ngoja tusubiri, labda patakaa sawa. Wakati wanasubiri, ilikuja mvua ikaondoka na ule mwili, wala hawakuona tena. Wengine wakapambana, lakini wawili wakachukuliwa mateka, ambaye ni Zaid na Khubaib radhiallahu anhuma, wakapelekwa mpaka Makka. Walipofika Makka, kwa sababu walivamiwa tu na vibaka, wale vibaka wakaona wamepeleka dili kwamba jamani, wale watu mliokuwa mnawataka ndo hawa, tunawauza, tumeleta kama mali yetu, tunauza. Basi wale waliokuwa na hasira na Khubaib wakamnunua Khubaib, waliokuwa na hasira na Zaid wakamnunua Zaid. Zinapangwa siku za hawa watu kuuliwa. Ikaanza zamu ya Khubaib, akatolewa nje ya mji wa Makka, akatolewa nje ya mipaka ya haram. Wakamwambia, una ujumbe wote unataka kumtumia bwana wako Muhammad? Akasema hapana, lakini najua hakuna wa kufikisha ujumbe wetu kwa Mtume Muhammad ila Allah subhanahu wa ta'ala atafikisha huu ujumbe. Wakamuua, wakamsulubu baada ya kuswali rak'atain. Ikaja siku ya Zaid, akaulizwa na Abu Sufyan, kabla Abu Sufyan hajaslimu, Zaid, unaonaje leo Muhammad ingelikuwa nafasi yako, yuko hapa ndo anataka kuuliwa na wewe uko zako Madina? Akasema wachilia mbali kuwa hapa Muhammad alayhi salatu wassalam, hata ingekuwa sehemu ambayo anakitwa tu na mwiba, na mimi nimekaa nyumbani kwangu, hilo haliniridhishi, bora nikitwe mimi, yeye abaki salama. Wachilia mbali kuuliwa, huko ni mbali mno, hata udhie mdogo sipendi umkute Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndio maana Abu Sufyan akatoka na maneno, ma raaitu ahadan yuhibbu ahadan kama yuhibbu ashabu Muhammadin Muhammada, sijawahi kumuona mtu anampenda mtu kama watu wa Muhammad wanavyompenda Muhammad. Ala kulli hal, mwisho wa siku akamuua. Habari zikafika kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika yale aliyoyafanya akawatuma watu wawili, Zubair ibn al-Awwam na Miqdad ibn al-Aswad radiyallahu anhum. Akamwambia, ni nani atakayekwenda kutuletea mwili wa Zaid? Mwili wa Khubaib, sio wa Zaid, mwili wa Khubaib.
Wakasema hawa wawili Zubair na Al-Miqdad, sisi tutakwenda. Kwa hiyo wakawa wanasafiri usiku, mchana wanajificha ili safari yao isistukiziwe. Wanaenda Makka kwenda kuchukua mwili wa nani? Wa Zaid au wa Khubaib, ili waustiri kwa mujibu wa sheria. Wakafika ile sehemu aliyouliwa akiwa amesulubiwa baada ya siku 40. Kwa bahati watu wote wale 40 takriban pia walikuwepo, walikuwa wamelala. Wakaenda wakamfungua, wakamweka kwenye farasi, safari. Wale jamaa wanakuja kuzinduka, hakuna mwili. Oh, hapa tumepigwa. Nao wakaanza safari, wanatafuta mwili uko wapi. Kwa bahati wakakutana nao. Alichofanya Zubair ibn al-Awwam, ule mwili akauteremsha. Na wanasema wana historia, baada ya kuuteremsha tu ardhi ikapasuka ukameza ule mwili, ikawa ndio kaburi lake. Hawakuupata mwili. Alikuwa amejifunika, akatoa alqinaa, kile kitambara akatoa, akamwambia jamani, mimi ni Zubair ibn al-Awwam, mnanijua mapigo yangu. Sasa kama mnataka tuendelee na vita sawa, kama vipi, manake kesi hapa ilikuwa mwili, na mwili sasa hivi nyinyi hamna na sisi hatuna, rudini zenu huko Makka, sisi twenzetu Madina. Basi kesi ikaisha, wale wakarudi huku na hawa wakarudi huku. Walipofika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wanasema ahlul ilmi, ikateremka aya hii, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardatillah. Kwa hiyo hawa pia ni mfano wa wale ambao walijitoa muhanga kwa ajili ya kwenda kuinusuru dini ya Allah subhana kwa kutekeleza agizo au takwa la Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardatillah, na wapo katika watu mtu ambaye anaiuza nafsi yake, anakuwa mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndivyo inavyotakiwa, ibtighaa mardatillah, lakini anafanya hivyo talaban limardhatillah wa raghbatan fi thawabihi la yataharra bi'amalihi illa wajha Allah. Anachotafuta ni kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, laysa illa. Ikiwa hivyo ndivyo, basi mtu huyu anastahiki hongera na anastahiki heko. Ndio maana Allah akahitimisha kwa kusema hivi, wallahu raufun bil ibad, na Allah ni mpole, na upole wanasema ni huruma iliyopitiliza, na Allah ni mpole kwa waja wake. Yani waja wenye sifa hizi walijitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anawahurumia na atawalipa jazaa iliyo nzuri. Qala al-Imam ar-Razi alayhi rahmatullahi ta'ala, al-Imam ar-Razi anadondoa kuonyesha baadhi ya picha za upole wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake wema. Qala famin ra'fatihi annahu ja'ala an-na'ima ad-da'ima jazaa 'ala al-'amali al-qalil al-munqati'. Katika upole wa Allah subhanahu amefanya malipo ya amali ndogo za khairi zinazofanywa hapa duniani kuwa ni neema zinazoendelea fil janna. Wallahu raufun bil ibad. Qala min rahmatihi, na katika upole wa Allah subhanahu wa ta'ala ala ibadihi jawaza lahum kalimat al-kufr ibqa'a ala an-nafs. Allah amewahalalishia watu hata kutamka maneno ya ukafiri madamu yanatoka kinywani, lakini nyoyo zao zimejaa iman pale ambapo watatwezwa nguvu kufanya hivyo. Wallahu raufun bil ibad. Qala wa min rafatihi annahu la yukallifu nafsan illa wus'aha, na katika upole wake Allah subhana haikalifishi nafsi nje ya uwezo wake. Qala wa min rafatihi wa rahmatihi, na katika upole wake na rahma zake, anna almusirra ala alkufri 100 sana idha taba walau fi lahdha asqata au asqatat tawbatuhu dhalika aliqab wa a'tahu Allah subhanahu wa ta'ala thawab ad-daim. Mja ambaye kafanya maasi ya takriban miaka 100 anapotubia, Allah subhanahu wa ta'ala anamuondolea mzigo wa madhambi na anampa thawabu. Wa min rafatihi, hii inaendana na hii aya sasa, na katika upole wa Allah subhanahu wa ta'ala, anna nafsa lahu wal mal, Hiyo nafsi ulionayo nani kaiumba? Allah. Mali ulionayo nani kakupa? Allah. Thumma innahu yashtari milkahu bimilkihi fadlan minhu wa rahmatan wa ihsana. Kisha cha ajabu Allah subhanahu wa ta'ala anatoa ofa kwamba anainunua hiyo nafsi kwa thamani kubwa ya ridhaa zake na pepo yake. Nafsi ni mali yake, na mali alizotupa pia ni mali zake, lakini katupa alafu anafanya biashara na sisi. Kwanza fanya biashara na Allah, jitolee nafsi yako katika kheri, itoe mali yako katika kheri, umpe yule yule, ujitolee kwa yule yule aliyekupa. Kuna kheri jamani zaidi ya hii? Kibinadamu hili jambo ni muhali, na anayelifanya anaonekana ni mtu wa ajabu. Nimekupa simu hii bure, alafu nakwambia niuzie kwa faida ambayo hujawahi kuifikiria. Sawa sawa, nimekupa bure, alafu nakwambia nitafanya biashara na wewe kwenye kuniuzia hii simu kwa thamani ambayo hakuna mnunuaji wa simu anayetoa kiasi hicho. Hii ni rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ha huna mas'ala nakhtimu biha. Kuna mas'ala hapa ni muhimu sana kuhitimisha nayo, sababu kuna suala la kuiuza nafsi, kuitoa nafsi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna lugha siku hizi inatumika kujitoa muhanga, kujitoa muhanga. Na ili nieleweke vizuri, labda nitoe taswira. Mtu anaamua kwamba kuna sehemu fulani tunatakiwa tuvamie, au kuna watu fulani tunatakiwa tuwavamie. Kwa hiyo ninachofanya mimi, labda nitajifunga tu mabomu, nikaingia ile sehemu tufe sote. Sawa sawa. Huu si muhanga unaokusudiwa kwenye aya hii. Walaysa hadha min alislami fi shay, na hili halipo katika Uislamu. Sawaan unaowashambulia wana haki ya kushambuliwa au hawana haki ya kushambuliwa. Lakini ukirudi katika historia, kuna baadhi ya masahaba walifanya vitu mfano wa hivi. Sikumbuki nani, labda ni Bara ibn Malik takriban. Masahaba walikwenda katika vita fulani, maadui wakajificha kwenye ngome, mlango mzito ule na ukuta ni mrefu. Huyu sahaba akamwambia watu, mimi niekeni kwenye ngao, ile kinga ya silaha ambayo imekaa kama ungo, niekeni humo, alafu mniinue kwa mikuki yenu, nikifika kwenye ukuta mtumbukizeni huko ndani nitajua nitakachofanya. Na kweli bila mjadala wakafanya hivyo. Sawa sawa. Cha kwanza hapa aliyokuwa anakwenda kupambana nao huyu sahaba ni watu ambao alikuwa na haki ya kupambana nao. Cha kwanza, sio kwamba watu ambao hawana tuhuma au watu ambao hawahusiki kupigwa, wanahusika. Lakini cha pili, huyu alijiamini kwamba anaingia huko ndani, lengo langu si kwenda kufa, ni kwenda kufungua mlango, na naamini insha Allah taala hilo naliweza, na kwenda kufungua mlango ili watu waingie washambulie. Na alhamdulillah alifanikiwa, kapambana na wale waliokuwa kwenye geti, akafungua mlango, watu wakaingia, wakaenda kushambulia. Kwa hiyo hili tukio unaweza kulifasiri kuwa ni muhanga, kajitoa muhanga, lakini huu ni muhanga wa kisheria kwa utaratibu wa sheria, tofauti na hii mihanga ya kisasa. Unajifunga bomu, manake wewe ushaamua kufa. Alas kadhalika, yani hata usipokutana na mtu wewe unakufa tu, hata usipopigwa wewe utakufa. Wallah subhanahu wa ta'ala yaqul wala taqtulu anfusakum, msiziue nafsi zenu. Wachilia mbali kwamba inawezekana hao wanaotaka kuwaua wala hawahusiki, la min qarib wala min ba'id. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, kama huu muhanga wa kisasa ungekuwa unafaa wa kujivisha mabomu na vitu mfano wa hivyo, yani sijui kama hata Uislamu ungefika kwetu. Maana katika vita vya Badri kwa mfano, masahaba walikuwa kidogo sijui 314, kule kuna nyomia karibu watu 900 upande wa pili. Ilikuwa inawezekana tu kila mmoja akaangalia namna kama atajitia kombora, alafu twendeni tukavamie, Allahu Akbar.
Nyinyi mtakufa nyote 313, na kule mtaua wangapi? Lakini lengo la jihad sio kufa. Lengo la jihad ni i'la'u kalimatillah. Yani ukiangalia watu ambao sasa hivi wana fikra hizi za jihad, jihad, jihad feki ambayo sio sawa. Yani wao wanachofikiria ni kufa tu. Na yule ambaye anapingana nao wanamuona anaogopa kufa. Si ndio eh? Jamani, hizi fikra sio za sawa, huu mwelekeo sio sawa, nyinyi mashehe wa vitumbua. Naogopa kufa. Hivi kwani malengo ya jihadi ni kufa? Kama ni kufa, kuna haja gani kwenda na silaha? Kuna haja gani kufanya? Nenda tu na jiwe lako, bismillah, Allahu akbar, piga. Ufe uingie peponi. Lakini watu wanajiandaa, wanafanya mazoezi, wanakwenda kupambana. Kufa ni matokeo, sio malengo. Malengo ni nini? Ni i'la'u kalimatillah. Ndio maana hao tunaokwenda kupambana nao kama wataslimu tunapambana nao wala, sababu lengo kuu tayari limeshatimia. Kwa hiyo aya hii sije ikaeleweka kwamba man yashri nafsahu ibtigha mardatillah maana yake ni kujitoa muhanga. Ziliteremka kwa masahaba na masahaba hawajaelewa hivyo. Tukirudi kwenye ile aya ambayo tumesoma, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Allah akasema tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah. Kwa hiyo ile jihadi yenye utaratibu ndio ina maana ya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hizi modern jihadi hizi za kisasa ambazo watu wala hawataki kujua fiqhul jihad, wameamka tayari wanataka wawe juu ya viti, abadan, haiwezekani. Kila kitu kina utaratibu wake. Huwezi ukawa nazi kama hujawa koroma, alaysa kadhalika? Huwezi ukawa nazi kama hujawa koroma. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardati llah, na wapo katika watu mtu ambaye anaiuza nafsi yake kwa kufanya yale yanayotakiwa kufanywa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa utaratibu uliowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibtighaa mardati llah, anafanya hivyo kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu raufun bil ibad, na Allah ni mpole mno kwa waja wake. Kwa hiyo hili ni kundi la pili la watu wa kheri, watu wema ambao wako tayari kufanya lolote kwa ajili ya Allah, na hata wanapoelekezwa wanatekeleza maelekezo, wanapoagizwa na sheria wanatekeleza maagizo ya sheria. Hawa wanastahiki upole wa Allah subhana na huruma za Allah subhana. Lakini kundi la kwanza lilotangulia, Allah hapo si mahala pake sahihi pa kuweka huruma zake, bali malipo sahihi ni mateso na ni adhabu. Nabii ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabul alim. Allah ni mwenye huruma sana, lakini kwa yule aliyefanya sababu za kuhurumiwa, na Allah ni mkali wa kuadhibu kwa yule ambaye anemkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tujalie katika kundi la watu wa khairi. Wa idha qila lahu ittaqillah, na muovu mnafiki anapoidhiwa akaambiwa mche Allah, akhadhathu al'izzatu bilithmi, hupandwa na mori kwa madhambi, akaukataa wasia au akazidi kujidimia katika maovu. Fahasbuhu jahannam, kinachomtosha huyu si kingine ni moto wa jahannam. Wala bisa almihad, na hayo ni malazi mabaya au malalo mabaya kwa watu wa mikoa ya pandizi huko. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardati llah, na wapo katika watu mtu ambaye anaiuza nafsi yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu huyu hakika anastahiki huruma na upole utokao kwa Allah subhanahu. Ndio maana Allah akahitimisha kwa kusema wallahu raufun bil ibad, na Allah ni mpole kwa waja wake. Waja gani? Ai biibadihi as-salihin, kwa waja wake ambao ni wacha Mungu. Ili neno al-ibad tusije tukaliingiza kwa kila mmoja siku ya malipo. Wallahu raufun bil ibad, ay biibadihi as-salihin al-muttaqin. Tutosheke leo na hapa tulipofikia, na inawezekana faida tulizozikusudia pia tumezitumbukiza ndani ya sherehe. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.